Jowi! Emuhaya oye! Watu wa Emuhaya mko hapa? Emuhaya oye! Sabatia oye! Luanda oye! Vihiga oye! Na Hamisi oye! Kwa Senator Mheshimiwa Godfrey Osotsi ambayo ni Deputy Party Leader ya chama cha ODM. Senator Edwin Sifuna ambao ni katibu mkuu wa chama cha ODM. Mheshimiwa Maungu, Mheshimiwa Gimose na wale waheshimiwa wote ambao wako hapa. Natoa shukrani, pongezi kwa ile tamasha nimeona hapa. Na mimi nimekuja na wengine kutoka Siaya. Najua ya kwamba tutaleta watu kutoka Siaya kufanya benchmarking. Sasa mimi nikitaka kufika mbinguni nitapitia hapa Vihiga. Nitaenda huko direct. Na ninataka niwajulishe ya kwamba mimi ni shemeji wa watu wa Vihiga. Kijana yangu Michael ameoa hapa Vihiga. Tumekuwa juzi juzi hapa na watu kutoka Siaya. Mimi nataka niseme machache, nitajaribu kwa ufupi sana. Yale ambayo imesemwa hapa na wenzangu ni mazito. Na huyu Senator Osotsi kwa vyovyote, huyu ni kiongozi hodari, ni kiongozi ambao ni kiongozi jasiri. Na huyu Osotsi, nasema kwa ukweli, mambo yake ni mazuri na itaendelea kuwa mazuri. Na wameshikana na kijana shupavu ambao ni bosi yangu katika chama cha ODM, Edwin Sifuna, Secretary General. Nasema kwamba kama hamna Sifuna, kama hamna Osotsi, hakuna chama cha ODM halisi. Chama cha ODM halisi inataka viongozi kama Osotsi na Sifuna. Tumeanza kuwa na brokers wengi sana katika chama cha ODM, na hiyo lazima tukomeshe. Kuna wengine wanasema ya kwamba ODM iende kwa Ruto bila conditions, ati tuende hivi hivi tu, na tayari wanasema ya kwamba hapa Western Province, kwa sababu chama cha ODM iko na wabunge karibu 20 hapa Western, na wanasema katika hii Western ambapo kijana wa Malo alizaliwa, mahali Masinde Muliro alizaliwa, mahali ambao Shikuku alizaliwa na wengine, ya kwamba hapa in Luhya land hakuna mtu anaweza kuwa President of the Republic of Kenya. Mmekubali na mambo kama hayo? Yaani sisi tumekaa hapo tu, ati kuna wengine ambao walizaliwa wawe marais na sisi kama Waluhya tungojee sijui mpaka Yesu arudi. Mnasemaje watu wa Hamisi hapa? Mwakubali na hayo maneno ambao wengine wanasema? Wanasema huko Ujaluoni ambapo alizaliwa Jaramogi na Mboya na Raila Odinga, ya kwamba hakuna mtu ambaye anaweza kuwa rais. Hiyo inaweza kuwa na ukweli? Na ODM tuna wapwani wa Mijikenda, tuna Wamasai, tuna Waturkana, tuna Wasomali. Chama chetu ni kikubwa kuliko chama cha Ruto. Ikiwa tunakaa chini kama vyama, chama kikubwa si UDA, chama kikubwa Ni ODM. Sasa yule ambaye angekuja kwa kuuliza Secretary General, wewe ndio mambo yote, angekuja yeye ya kwamba naomba. Na sasa watu wa ODM ndio wanaanza kuomba. Hiyo ni upumbavu kubwa sana, sijaona. Hii eneo kuna mwanasiasa mwingine alikuwa anaitwa Peter Kibisu. Wengine hawajui Peter Kibisu. Peter Kibisu alifungwa na baadaye Masinde Muliro na baadaye Shikuku pia akafungwa kwa kupiga kura kwamba JM Kariuki aliuawa kwa njia ambayo isiyofaa. Kupiga tu hiyo kura tu. Kwa hivyo hii maneno ya Kenya tukiongea watu watuletee siasa duni. Na mimi nataka niseme ya kwamba yale ambao Osotsi na Sifuna wamesema, ODM is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover. They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya. Na hiyo hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Na yale ambao wanasema ya kwamba baba aliwawacha kwa serikali, nyinyi mliwachwa kwa serikali, lakini wananchi waliwachwa kwa boma zao. Ama nyinyi mko kwa serikali? Wangapi wako kwa serikali hapa nione? Wangapi wako kwa boma yao nione hapa? Hii mambo ya kuwa kwa serikali, hata wakati wa Kenyatta watu walikuwa kwa serikali, Wajaluo walikuwa huko, Waluhya walikuwa huko. Ile serikali ambayo najua tulikuwa ndani yake kisheria na kikatiba ilikuwa the Grand Coalition Government, ambapo sahihi ya Raila ilikuwa inafanya kazi kama kiongozi ya chama. Ili kuwa waziri lazima Raila angeweka sahihi ama alikuwa anaweka sahihi. Lakini hii broad based, hatuna mamlaka ndani ya broad based, hatuna nguvu. Wale watu wako kwa broad based wako huko kupitia Rais Ruto. Saa yote akipenda kuwatoa nje anaweza kufanya hivyo mara moja. So broad based is not a constitutional and legal entity. It is not. Watu wasidanganywe. Broad based is not a constitutional and legal entity. Is an arrangement, ukarabati. Na katika hiyo ukarabati, mtu ambaye aliomba usaidizi si sisi wananchi. Ruto ndiye aliomba usaidizi akisema ya kwamba jamani, nafa, mje mnisaidie. So we don't owe Ruto any debts. Hatuna deni za Ruto. Ama mna deni za Ruto? Watu wa ODM mna deni za Ruto? Hapa Western, ODM has got more than 20 MPs. More than 20. So ODM is not a Luo affair. It's not a Luhya affair. Ukizungumza mambo ya ODM, you are talking about a national institution. Raila alikufa kimwili, lakini ideologically kuna watu ambao wanaendelea kumuua Raila kwa sababu Raila left us this institution called ODM. So let us stand firm. ODM, if you go into this arrangement, if you go into this arrangement without thinking, without sitting down properly and analyzing as a party, not with anybody else, in another year you'll be a smaller party than you are today. ODM is the loser if you enter this arrangement.
Anytime a party joins another party without constitutional and legal protection, they become the smaller party. Mnaona vile chama cha ANC hapa imedidimia. Ona chama kama ya Jubilee imedidimia, chama ya DP, vyama hayo yote zimedidimia. Lakini chama chetu cha ODM, that is the biggest party in the Republic of Kenya. So Sifuna, mimi niko na wewe pamoja na Osotsi, tulinde chama. Chama si ya Waluhya, si ya Wajaluo. This is a national party and we are going to defend it and protect it and promote it with our life and with all our strength. Asanteni sana. Hata mimi sasa nimeleta hela kwa wapatia hawa shilingi 200,000. Asante sana.